Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tutakuletea kipindi mahususi kinachohusu utotoleshaji wa vifaranga au hatchery management business. Hii biashara sasa ni biashara kubwa kwa Tanzania. Makampuni makubwa yanawekeza na yanaanzisha hivi viwanda vya kuzalisha vifaranga, na pia wafugaji wadogo wadogo na wao wanajitahidi kuingia katika hii biashara ya kutotoresha vifaranga. Na hii ni sababu mojawapo, kwa sababu sekta ya uzalishaji wa kuku Tanzania inaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo ni fursa. Basi watazamaji, msiache kufuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho ili muweze kufanikisha na ikiwezekana basi kuanzisha hii biashara ya utotoleshaji wa vifaranga. Kwa kuanzia, tunavyozungumzia utotoleshaji wa vifaranga, maana yake tunamaanisha mashine za kutotoresha, kwa sababu lazima tutumie teknolojia kuongeza uzalishaji. Ya pili, tunamaanisha wafanyakazi watakaotumika katika kuzalisha hiyo au kuendesha hiyo biashara. Ya tatu, eneo litakalotumika katika kufanyia hiyo biashara. Ya nne, aina ya kuku watakaozalisha hayo mayai yatakayotumika katika kutotoresha. Basi kwa kipindi hiki tutazungumzia vitu kama vitatu. Cha kwanza tutazungumzia mashine za kutotoresha, yaani incubator au atamizi. Tunaposema incubator, maana yake ni mashine inayokupa mazingira rafiki utakayoweka mayai na hatimaye hayo mayai yatakuletea vifaranga. Yaani kama kuku anaatamia mayai, basi tunachukua mazingira ya kuku akiwa anaatamia, tunayahamishia kwenye kifaa maalum ambacho kinatupa mazingira hayo rafiki ili vifaranga waweze kutokea. Na hiyo atamizi au incubator zipo za aina kama tatu hivi. Aina ya kwanza ni atamizi kubwa inayoanza na mayai 3000 kuendelea mpaka mayai 30,000 na kwenda juu. Hiyo atamizi ni lazima itatumia nishati ya umeme, lazima iwe automatic, na pia lazima iwe imetenganishwa sehemu ya kuacha na sehemu ya kuincubate mayai. Lazima hizo sehemu ziwe tofauti na iwe na eneo maalum la kuiweka. Aina ya pili ya incubator au atamizi ni incubator ya kati, yaani ya kuanzia mayai 3000 mpaka mayai 300, hapo katikati. Hiyo inaweza ikawa ni semi automatic, yaani 50% inajiendesha na 50% ni kuna mtu anaiendesha. Hiyo lazima itatumia nishati ya umeme na vile vile itakuwa ina sehemu mbili, sehemu ya hatchery na sehemu ya incubator, au hizi tunazotengeneza sisi Mkulima Smart Initiative yenyewe inakuwa iko sehemu moja, hatcher na incubator zote zinakuwa zimeungana, ziko sehemu moja. Na hii incubator ya kati ndio hasa inayotumiwa na wafugaji wengi wa Tanzania, na mtu mwenye mtaji mdogo anaweza akaanza na hii mashine. Na aina ya tatu ni zile ndogo kabisa ambayo inaweza ikaanzia mayai 200 mpaka mayai 30. Hizi zinatumia nishati ya mafuta ya taa, zinaweza zikatumia gesi au zikatumia sola. Hizi ni ndogo na hizi zinakuwa ni manual, yaani asilimia nyingi ni mtu anaiendesha, kama kugeuza mayai, kuweka maji, kupima unyevu, kupima joto. Basi yule meneja anaokuwa anaiendesha ile mashine, vyote hivyo anakuwa anavifanya yeye. Ndio maana inakuwa na mayai machache kwa sababu shughuli zake ni nyingi. Sasa tukitoka katika hizo aina za incubator, kuna maneno nimeyatumia. Nimeongea hatchery. Hatchery inamaanisha ni eneo ambayo unaweka mayai ili yaanguliwe, au hiyo sehemu unapoenda kuweka hiyo mashine yako itaitwa hatcher. Eneo la pili ni setter au kiwekeo. Hiyo ni sehemu unapoweka mayai kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 18, ili hayo mayai yawe incubated, yaani yanapashwa joto na yanakuwa tayari katika kuenda zile siku 3 za mwisho au 5 ili kuweza kutotolesha vifaranga, ambayo mayai yatahamishwa kutoka kwenye setter kwenda kwenye hatcher, ambayo hatcher ni sehemu mahususi ya kuweka mayai, yanakuwa yametulia tayari vifaranga vianze kutoka. Sasa mtazamaji wetu, mambo ya kuzingatia wakati unaenda kununua incubator au ukiamua kutengeneza mwenyewe zile za kutengenezea nyumbani. Ya kwanza, hakikisha incubator inasambaza joto, unyevu kwa maeneo yote, chini, juu na sehemu za pembeni, zote ziwe zinapata unyevu na joto kwa usawa. Mbili, zingatia maelekezo ya kitabu au manual book, ile inayokupa maelekezo jinsi ya kutumia, kwa sababu sisi Mkulima Smart mara nyingi huwa tunapata simu kutoka sehemu mbalimbali, mtu akisema incubator igeuzi au joto halifiki, unyevu hautoshi, lakini hiyo huwa inatokana na nini? Na settings. Yule anayetumia hajasoma vizuri kile kitabu au hakuelekezwa vizuri namna ya kutumia. Jambo la tatu, jaribu hiyo incubator yako kabla hujanunua, hujatoa dukani. Angalia kama inageuza kwa usahihi, angalia kama joto linafika kwa usahihi, unyevu unafika kwa usahihi na mambo mengineyo ya mifumo ya ndani, ili ukishanunua ukifikisha nyumbani usiweze kupata usumbufu. Jambo la nne, kabla hujaweka mayai inatakiwa uitesti hiyo incubator yako ukiwa nyumbani walau kwa masaa 48, kama inageuza vizuri, joto linapanda na unyevu unafika kwa usahihi. Jambo la tano, wafugaji wakishanunua hizo incubator, wamejaribu, wameweka mayai, huwa wanasahau kuweka maji. Maji ni muhimu sana kuweka, na kwenye incubator unazonunua dukani au tunazotengeneza sisi, lazima tukupe chombo maalum cha kuwekea maji ili mashine iwe inaweza kupata unyevu na yale mayai yanaweza kuendelea vizuri. Jambo la sita, wafugaji au mtu anayetumia hiyo incubator lazima awe amesomea elimu ya mayai, kujua ni yai gani linafaa kuweka kwenye mashine, yai gani halifai, na ili mashine iweze kuzalisha mayai walau kuanzia 80% mpaka 90%. Na basi kitu cha muhimu cha kuzingatia, incubator lazima uiseti kwenye joto ambayo ni 37.5 degree centigrade. Hiyo kwa kitaalam tunaita threshold, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 21. Lakini kwa sababu incubator kuna ile ya kupanda na kushuka ya yale mazingira, huwa tunaongeza siku mbili, inakuwa siku ya kwanza mpaka siku ya 23. Kwa wastani ni lazima joto liwe 37.5. Basi likivuka lisizidi 39 degree centigrade, likipungua lisishuke kwenye 36, ili ukipata average kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya 23 kuletea 37.5. Unyevu lazima useti kwenye 65% mpaka 75%, usivuke hapo, ili threshold yako ije iangukie kwenye ngapi? Kwenye 70. Hapo incubator yetu itakuwa imetupa mazingira rafiki na tuna uhakika incubator itaweza kuzalisha kwa 80% mpaka 90. Sehemu tunayofuata ni utunzaji wa hicho kiatamishi. Kiatamishi ni vizuri ukakitunza vizuri ili kiendelee kukupa matokeo. Ya kwanza, ukitoa vifaranga ni lazima usafishe kwa dawa za kuua wadudu, quaternary ammonia, ili wadudu wasipate mazingira rafiki ya kuzaliana. Jambo la pili, weka kiatamizi kwenye sakafu iliyonyooka level, ili isije ikawa inaenda chini au juu, kuna uwezekano mayai yakavunjika. Cha tatu, weka hiyo incubator kwenye chumba chenye madirisha au eneo linalopitisha hewa safi ya oksijeni, maana ile mashine itakuwa ina matobo ya kuingiza hewa safi na kutoa hewa chafu. Jambo la nne, paka rangi sehemu zote za chuma ili zisipate kutu. Jambo la tano, weka grease Mara kwa mara zile sehemu zenye mzunguko, ili incubator isije ikapata nini, ikapata kutu au kusuguana, ukakuta minyororo inakatika na vyuma vingine vinakatika. Jambo lingine, epuka kufungua mara kwa mara wakati incubator inafanya kazi, kwa sababu ukifungua joto litapotea, unyevu utapotea, na hapo utapunguza uwezo wa kuzalisha mayai. Jambo jingine, kiatamizi kiwashwe siku 3 au 2 kabla hujaweka mayai. Jingine, epusha kuchezesha chezesha au kusukuma mayai, yatapasuka. Na ingine, kagua bolti zote na nati mara kwa mara, ili sehemu zile zinazoweza kukatika au kuchomoka au kufanya nini, uhakikishe zote ziko sawa sawa. Basi twende sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni ya sifa ya mayai yanayokubalika kuweka kwenye kiatamizi, kwa sababu kiatamizi kinakupa 60% tu ya kuzalisha kifaranga, 40% inabaki kwa yai lenyewe. Kwa hiyo basi, ndugu mfugaji au hatchery manager au mfanyabiashara anayotaka kuingia kwenye hii biashara ya utotoreshaji, basi lazima ujue sifa ya yai linalokubalika. Ya kwanza, yai lisizidi siku 7 mpaka 8 tangu lianguliwe. Jambo la pili, mayai yahifadhiwe kwenye tray yakitoka kuokotwa bandani. Jambo la tatu, zingatia uwiano mzuri wa majogoo na matetea kwenye banda, yaani moja jogoo kwa matetea 8 mpaka 10. Jambo la nne, mayai ya mtago wa kwanza sio mazuri kutotoresha kwa sababu kuku anakuwa hajakomaa. Jambo la tano, mayai ya kuku mzee sio mazuri kutotoresha. Kuku akishafikisha miaka 2 basi mayai yake hayafai. Jambo la sita, kuku watagaji wanapaswa kupewa chakula bora na chenye viinilishe vyote muhimu ili kile kifaranga kitakavyotoka kitoke kikiwa kimekamilika. Mayai yahifadhiwe sehemu isiyo na joto kali wala baridi kali, iwe ya katikati. Saba, mayai machafu hayafai kutotoreshwa kwa sababu lile yai linakuwa lina vitundu vitundu, linaingiza hewa na kutoka. Yai kama ni chafu, kwa hiyo hewa chafu na uchafu utaingia, kwa hiyo kifaranga kitazaliwa hakina ubora. Mayai madogo sana hayafai kuwekwa kwenye kitotoreshi. Mayai makubwa kupita kiasi hayafai kuwekwa kwenye kitotoreshi. Mayai yenye viini viwili hayafai kuwekwa kwenye kitotoreshi. Mayai yenye crack au nyufa hayafai kuwekwa kwenye kitotoreshi. Na nyingine, mayai yenye viini viwili hayafai kutotoreshwa. Yai lisihifadhiwe kwenye friji kama tulivyosema, kwenye baridi kali au joto kali halifai. Wakati unahifadhi mayai kwenye tray, hakikisha sehemu ya yai iliyochongoka inaangalia juu na ile kubwa ndio inakaa chini. Basi kwa ufupi, hayo ndiyo mambo muhimu ya kuzingatia wakati unaanzisha biashara ya kutotoresha. Sasa swali la muhimu la kuuliza, wengi wakipiga simu wanasema, je, hii incubator inafaa kutotoresha mayai ya kanga, bata au bata mzinga au kuku? Kwa hiyo tunachokiwaambia ni kuwa incubator inatotoresha mayai yote, iwe kuku, iwe bata, iwe kanga, iwe njiwa, yoyote yale yanafaa, lakini huwa inatofautishana siku kutoka aina moja ya ndege kwenda nyingine. Kuku ni siku 21, lakini kwa sababu huwezi kutimiza vitu vyote huwa tunaongeza siku 2, inakuwa siku 23. Bata ni siku 28, lakini kwa sababu ya uwezo kutimiza vyote tunaongeza 2 na kuwa 30. Kanga 28 30. Bata mzinga 28 30. Njiwa 17 ukiongeza 2 19. Bata wa baharini 35 mpaka 37. Bata bukini 32 mpaka 34. Basi kwa ufupi ndiyo hivyo, lakini zingatia kama incubator inatumia umeme, ukikatika walau ndani ya masaa 4 uwe na backup au chanzo kingine, kama ni generator basi uwashe. Mfugaji achague incubator ambayo ni bora, na pia msimamizi wa shamba lazima awe anapenda hiyo biashara na awe ni mtu shapu kwa ajili ya kuhudumia hiyo biashara. Nyingine, utakavyoendesha hii biashara vizuri, sisi kama Mkulima Smart Initiatives tuna uhakika utapata biashara, kwa sababu hii ni biashara kubwa inaendelea kukua siku hadi Siku. Karibuni sana, endeleeni kufaidi elimu hii. Basi tunawatakia siku njema na bye bye. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.